Karibu sana kwenye Sports Update. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Karibu nikualike tuwe sote tuzungumze ya kimichezo. Leo ni siku rasmi kuelekea upangwaji wa timu ambazo zitakazoenda kucheza kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande mwingine, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wao hawataweza kucheza mchezo wa awali hatua hii ya kwanza kuelekea kombe la klabu bingwa barani Afrika. Siku za hivi karibuni kulikuwa na sintofahamu kuonekana kwamba klabu ya Simba imetoka nafasi ya 9 mpaka kuelekea nafasi ya 7, kwa maana kwamba Simba wameweza kuvuka timu mbili kutoka nafasi ya 9 kuelekea mpaka nafasi ya 7. Kwa maana hiyo klabu ya Simba wao hawatoanza hatua ya awali, ile hatua ya kwanza, kwa sababu ya wao wameshavuka hiyo stage kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa taarifa hiyo, klabu ya Simba wao hawatocheza mchezo huu wa awali, wanasubiri ile hatua ya pili, ambao hiyo hatua ya pili ambao wamekutana na wakubwa wenzao. Napozungumzia wakubwa wenzao hapo namzungumzia Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, huku nikizungumzia Al Ahly kutoka pale nchini Misri, lakini vile vile Raja Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco na timu kibao Esperance de Tunis kutoka pale nchini Tunisia. Kwa hiyo klabu ya Simba wameenda kuungana na majiant hao kuto kucheza mchezo wa awali ama ile hatua ya awali kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Huku wananchi klabu ya Dar es Salaam Young African wao wanacheza mchezo wa awali kuelekea mchezo huo ambao kwenye hatua hiyo ya awali kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa nini kikosi cha Dar es Salaam Young African wao hawatocheza mchezo wa pili ama mchezo wa kwanza? Kwa sababu wao wapo nafasi ya 18, ambao Simba wao wapo nafasi ya 7 kwa ule ubora wa vilabu Afrika. Kwa hiyo Yanga wapo nafasi ya 18 kwa sababu nafasi ambayo waliokuwepo hawatoweza kucheza mchezo wa pili, inawabudi wacheze mchezo wa kwanza kuelekea kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na ukumbuke ya kwamba Simba Oktoba 20 Simba ataingia dimbani kucheza ile michuano mikubwa ya Afrika Super Cup, ambayo michuano hii klabu ya Yanga wao hawapo katika michuano hiyo. Kwa hiyo kwa maana kwamba klabu ya Simba inaendelea kuvuka boda kwa kufanya vizuri kombe la klabu bingwa barani Afrika na kutengeneza ujamaa kwa namna moja ama nyingine. Kwa ujamaa huo klabu ya Simba wao wataweza kujivunia kucheza michuano ya Afrika Super Cup, lakini vile vile kuto kuanza hatua ya awali. Kwa hiyo kwa maana hiyo klabu ya Yanga wao inabidi waweze kujipambanua na waweze kujituma kuongeza juhudi ili mwisho wa siku na wao wafikie kwenye hatua kama hiyo ambayo hatua waliofikia wekundu wa Msimbazi. Huku klabu ya Azam wana lambalamba nao pia kwenye michuano hii ya Afrika wao wapo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, huku wakiwa katika nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi ya NBC Premier League, lakini pia hawapo peke yao, wapo na klabu ya Singida Fountain Gate ambao hawa kambi yao wamejikita kule mkoa wa Singida. Unaweza ukasema hawa ni walima alizeti. Kwa hiyo klabu ya Azam wanalambalamba kwa hivi sasa, wao wapo katika nchi ya Tunis kule wakiwa wanajiandaa kuelekea pre-season, kuelekea msimu mpya wa 2023 2024. Mchezo wa kirafiki kikosi cha Azam wana lambalamba walicheza na Al Hilal Omdurman kutoka pale nchini Sudan na waliweza kupata ushindi wa mabao 2. Lakini mchezo wa pili walicheza na Esperance de Tunis kutoka pale pale nchini Tunis, wao waliweza kufungwa mabao 3-0. Mchezo wao wa pili walicheza na US Monastir kutoka pale pale nchini Tunis na waliweza kupata ushindi wa mabao 2-1. Kwa maana hiyo klabu ya Azam wakiwa wanajiandaa vizuri kuelekea katika ligi kufunguliwa tarehe 15 ya mwezi huu wa 8, ambao ligi ya Tanzania bara Itaelekea kufunguliwa. Lakini pia Azam nao pia wakiwa wanajiandaa kuelekea katika michuano hiyo ya Afrika. Huu ni msimu wao wa tatu ukiachana ile misimu ambayo wao waliweza kupata nafasi ya kuelekea katika misimu hiyo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Azam wanalambalamba huku wakiongozwa ama wakisindikizwa ama wakishirikiana na klabu ya Singida Fountain Gate.